Watu waliosoma shule kali hata wakikutana wakiuliziana taarifa za mtu mwingine naye kafanikiwa. Ah, Bryson yuko wapi? Ni lecturer saizi India. Huku kwetu watu wanakutana inakuwa story ya kusikitisha. Hivi Montres yule Priska yuko wapi? Alichanganyikiwa. Kama Montres kachanganyikiwa. Anko hata jina, anko anaitwa Anko Cosmas. Mjomba jina tu. Mjomba Mawazo. Na anko ana upendo hata na watoto. Katoto kakija katoto kadada eh? Anko Karen, mjomba, katoto kadogo akawezi hata kuongea lakini akamwambia ah! Katoto kadogo anakwambia au nikumeze. Ushuani panya ukutane naye, na ukimkuta vitu anavyokula, panya anakula baga, lakini mtaani kwetu panya ana kisirani kama mtu. Anakosa kitu chakula, anakula cheti. Tena bora ale cha kuzaliwa. Hamna mtu atabisha kama ulizaliwa. Anakula cha form 4. Na kwenye cheti kwenyewe unakuta kala A. Na ndio maana watu wenye hela hata sebule haina mambo mengi. Sebule kubwa lakini wameandika tu alhamdulillah. Lakini sebule za uswahilini wanajitetea. Yaani sebule unakuta wameandika usituone hivi tuna malengo. Unageuka pembeni wameandika tulianza kama mchicha. Wakichoka kujitetea wanakutishia. Ulioyaona hapa. Mimi natokea kijijini. Tatizo la kijijini, unakutana na duka lina kila kitu. Duka lina mchele. Duka lina uniform za watoto. Duka lina nyama. Duka lina vifaa vya ujenzi. Wanakosa jina, wanaamua kuandika Amani Shop. Tatizo sio duka kuwa na kila kitu. Vitu vinaanzaga kujichanganya. Unaweza ukamega ugali hivyo ukutana na dawa ya meno. Unafika dukani unajiuliza mbona watu hawatoki, kumbe duka hilo hilo ndo tawi la Simba. Kuna watu wenyewe kazi yao ni kucomplain tu na sio kwenye issue yoyote, ni msosi. Lakini mjomba wangu kazidi, anaweza akakufuata, cheki hii ndo kachumbari ya 60,000. Na mjomba wangu alikosaga, alikuwa mwenyekiti mzuri. Kilichomtoa kwenye mwenyekiti pombe. Alisolve kesi vizuri tu. Kesi alikuwa mtu katembea na mke wa mtu. Mwenyekiti akasema, ndugu yetu ametembea na mke wa mtu, kosa la kibinadamu. Watu wakasema mwenyekiti ana busara, ataomba msamaha mbele ya raia. Raia wakaitwa, ndugu yetu atajifunika, hatotaja jina kwa sababu za kiusalama. Unasikia? Usitaje jina. Haya, karibu ndugu Meshaki. Zamani bibi na babu wanafanana kwa sababu ya upendo, ila saizi uchakachuzi ni mwingi. Yaani mtoto ufanane naye kiasi kwamba wanaanza kukulazimishia vitu uvioni. Huyu mwanao muangalie hapa. Na issue ya jina ina make sense sana hata kwenye mahusiano. Unajua watu wakiachana vizuri wanakumbukana mpaka jina. Unamuuliza mtu, wife yuko wapi? Anakuambia vizuri, mimi na Neema hatujafanikiwa kufika mbali. Wakipendana sana anakumbuka majina matatu.
Mimi na Neema Paul Clement hatujatoboa, lakini wakiachana kwa mtiti waga wakumbuki chochote, wanakumbuka kabila. Unamuuliza mtu wife yuko wapi? We yule mpale angeniua. Mtaani kwetu hata wachungaji wana changamoto hiyo hiyo, yaani mchungaji anajisikia kuwabishia tu, anaweza akamwambia dunia ni kwa macho ya kawaida, mbona duara hili? Dunia ni fumbo. Na kuna muda anawatajia kabisa, sisi ni watoto, Mungu ni baba. Sisi ni nani? Sisi ni familia.